E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama kawaida kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati na haraka iwezekanavyo. Jamani, siku ya leo na siku ya jana, ishu kubwa ambayo ilikuwa inazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni ishu ya DIAMOND Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kupigana chini, yani kuweza kuachana. Na tuliweza kuona jinsi ambavyo kiukweli watu wengi waliweza kuguswa na hicho kitu, wengine wakataka wasiachane, lakini wengine wakiwa wanafurahi na nini. Kuligawanyika watu. Kuna wengine ambao walitaka DIAMOND Platnumz bwana wayamalize na Zuchu, lakini kuna wengine wakasema hapana, DIAMOND Platnumz bwana hatakiwi kuyamaliza na Zuchu. Sasa siku ya jana kulikuwa na sherehe ya harusi ya kwake Esma Platnumz ambako walikuwepo watu wengi sana pale. Kulikuwepo na DIAMOND, Haji Manara na watu wengine kadha wa kadha. Na DIAMOND Platnumz bwana anasema alipata muda wa kuzungumza na Haji Manara kuhusiana na tukio la DIAMOND kuachana na Zuchu. Na DIAMOND Platnumz anasema kwamba walizungumza vitu vingi sana na Haji Manara, lakini moja kati ya kitu ambacho Haji Manara alimsihi na kumsisitiza sana ni kwamba amuombe msamaha Zuchu. Yani Haji Manara alimsisitiza sana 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 DIAMOND Platnumz kwamba amuombe msamaha Zuchu waweze kurudiana. Sasa DIAMOND Platnumz anasema kiukweli nilikataa, nilimgomea Haji Manara, lakini nimekaa nikafikiria nikaona usiku mzima amelala anadai akitafakari kuhusiana na kila ambacho Haji Manara bwana ameweza kumwambia. Na DIAMOND Platnumz anasema kiukweli majibu ambayo yamemwijia kichwani ni haya ambayo ameweza kuiandika hapa, ambako DIAMOND Platnumz ameweza kuandika hivi: kakangu Haji Manara jana alinishauri sana niache kiburi, niende Zanzibar nikaombe msamaha, pengine nitaweza rudiwa. Baada ya kumbishia kwa muda mrefu sana, nikagundua yuko sahihi. Nami niko hapa njiani kuelekea Zanzibar kulitekeleza hilo. Nahitaji sana mawazo yenu kwenye ubunifu wa kuomba msamaha, lakini pia uwepo wenu kwenye Full Moon Party pale Kendwa Rocks Zanzibar leo hii, kwamba ili kunisaidia na mimi kuweza kukamilisha hili jambo la kuomba msamaha kwa Zuchu. Kwa mlio mikoa ya mbali, nyie msijali, nisaidieni tu kuniombea kwa kushare hii cover, lakini pia kwa kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusu kunisamee mimi. Anasema akamtagi pale Zuchu akasema in full moon party leo. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema full moon, watu wangejua hizo party zina maana gani, nadhani hata wasingeenda. Yakaja akasema kwamba kwani zina maana gani, hebu tuelezee. Kwa sababu kwamba na sio rahisi kama huna upeo wa kuelewa. Kwa sababu kwamba jamani, hebu tuambie. Kwa sababu kwamba kwa sababu amesema anapenda Zuchu, so kwamba it has meaning. Yakaja akasema natamani nikuelezee ila sijui pa kuanzia. Ila tu ni mambo ya kiimani zaidi. Na mimi nilisoma sehemu japo sio muhimu kwa hivyo vitu. Yakaja akasema kwamba du, nimeanza kuhangaika, wameanza kuhangaika jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba mkisikia raha kwamba mnasikia raha kweli kweli mnavyotupeleka kushoto na kulia. Yakaja akasema sijui wanajisikiaje hawa wajinga. Akaja akasema kwamba unashusha thamani yako sana katika kiki za kipumbavu. By the way, watu wengi wanaanza kuona hii ni kiki na nini na vitu kama hivyo. Yakaja akasema huyu jamaa naye uswahili sasa umekuwa ni mwingi. Sidhani kama Grammy inaweza kuja Bongo kwa kutembelea kwa utelembwe huu. Huyu akaja akasema kwamba we muache tu kwanza mashavu yake yenyewe kama anakulaga chumvi ya mawe. Yakaja akasema msamehe simba wetu, huyu ni Mashalavu. Huyu akaja akasema kwamba asimsamehe kwani ni mke wake halali wa DIAMOND Platnumz, si ni hawara tu anayetembea na bosi wake, au alisha tolewa barua au mahari.
Nawe Mashalavu, hebu usituchosha hapa sisi wa Tanzania. Angekuwa akatolewa mahari sawa, au ni mke wake halali sawa. Huyu Mzanzibari aache wivu na kwamba aache wivu wa Kipemba usiokuwa na maana. Zari ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz, hiyo haifutiki milele period. Msituchoshe na huyo Mpemba wenu Zuchu. Hapa alikuwa anatikisa kiberiti kwa Diamond Platnumz, au mnatafuta kiki muingize maokoto. Yakaja akasema kwamba imekuuma dada yako kaona avunje ndoa kwa Diamond Platnumz. Ampenda Zuchu, mmefadhahika timu Zazi Boss Ready, hata muamini aisee. Haya, akayamaliza na mumewe Shakibu. So huyu hapa anasema huyu aliyeandika hapa itakuwa ni timu Zari. So anasema imekuuma kwa sababu dada yako kaona avunje ndoa kwa sababu ya Diamond. Kumbe Diamond bado anampenda Zuchu, mmefedheheka timu Zari. Huyu akaja akasema nimekula vizuri tu na nimeshiba, ndio maana nimepata nguvu ya kujibu. Mzanzibari ana wivu wa kishamba na wa kitoto. Yakaja akasema Zuchu amsamehe, lakini Zuchu umsamehe, lakini kwa sasa kaza kidogo, yaani mpe mateso mpaka anyoe hizo nyasi zake huko kichwani. Huyu akaja akasema pia kwamba which country is this? Yakaja akasema hovyo, hamna lolote, kiki tu, kwa sababu kwamba if Kiki was a person then it's Diamond. Yakaja akasema Zuchu please msamehe ndugu yetu Diamond Platnumz anakupenda nawe anakupenda sana, kifupi mnapendeza mkiwa pamoja. Yakaja akasema kwamba knows how to play with games Diamond Platnumz. Yakaja akasema acha ujinga bwana, wakuwa na pisi nyingine, kwamba kuwa na pisi nyingine bwana. Yakaja akasema kwamba ni wewe Simba, acha nikuombee msamaha sasa, kwa sababu kwamba anayeamini Simba la Masimba Dangote hapindui kwa Zuchu like hapa. Kwa sababu kwamba kazi lazima ziendelee. Kwa sababu kwamba shirika la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa Ashiwachando anasema tunawakualika katika ushiriki kwenye mafunzo. Hili tangazo limetolewa na katibu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.